Wanangu, mwanetu huyu hapa.
Bwana, mbona ni shoot ndugu yangu kulikoni?
Huyu hapa mwanetu tumemkuta leo. Anasema yake ameuza.
Na yangu mimi sijachoma moto bwana.
Ameuza akachukua boda boda. Roja niache Roja kwanza nianze na mwanangu hapa.
Roja hata subiri bwana, anza na wanangu bwana.
Oya. Wanangu mmemtambua huyu hapa ni nani?
Bwana, mkali wenu mtoto wa Jodevi, mtoto wa nabii mkuu. Bwana maskini akachoma gari moto brother. Maskini yoyote ambaye anajua umaskini, kakulia katika umaskini, hawezi kuchoma gari moto brother. Hakuna kitu kizuri kama kijana kuwa na imani strong, imani strong, imani strong. Ukipoteza basi unampa nafasi shetani, unampa nafasi ya ushindi shetani, unampa nafasi ya ushindi shetani. Mimi binafsi nimeumia, nisio muongo, nimeumia kuona Goodluckgozbert kachoma gari, kwa sababu asingeweza kuchoma gari angenipa mimi.
Ukanao mawili.
Nikanao, yani kama swala la wenyewe anaposema sijui mtu akuchukua gari achukua nyota, basi angenipa mimi hivyo. Lakini vijana tu na imani strong. Mambo ya of course vichai mambo yapo, lakini tusiamini. Yaani tusiwakatishe tamaa watu ambao Mwenyezi Mungu amewabariki, wawabariki watu wengine, wawasaidie watu wengine. Jodevi anapa gari, anapa mitaji watu wengi sana. So watu ambao wanamfuatilia Goodluckgozbert wakiona kachoma moto anakuwa anakosea. Goodluck nani Jodevi kwa mimi binafsi sizungumzii Goodluck, ni mtu mzuri sana, kasaidia watu wengi. Vingine vinaonekana, vingine havionekani. Soko la Samunge Arusha liliungua, brother alitoa zaidi ya milioni 100. Nani angeweza kufanya hiyo? Je, watu waliochukua zile hela milioni 100 nao wamepotea kale kupotea Goodluck? Ni maneno tu. Kuna wasanii wengi wajaenda kwa Jodevi wamepotea. Utasema kwamba nao wamechukua nyota na nani? So akili kichwani mwako.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe una tofauti ya kipindi kile hujapewa na baada ya kupewa?
Utofauti? Sasa utofauti huenda mimi sijue utofauti kwa sababu nitakwambia tu utofauti wa Diamond aliimba kamwambie na Diamond aloimba Msensema na Rayvanny. Utofauti ni nini? Utanijibu kitu gani? Utasema Diamond sasa hivi aimbe anapiga makelele lakini anaingiza hela kweli kweli. Kwa hiyo hakuna aliyebora vile vile siku zote, hakuna, yani hakuna. Lazima. Ndio maana mwanzo mimi sikuwa na ndevu, sasa hivi na miaka zaidi ya 20 nina ndevu. Kwa hiyo tofauti tu uwepo. Sometimes kana nimedrop, sometimes napanda. Jana hujanifanyia interview lakini leo umekuja kunifanyia interview. Huo ndio tofauti. Maisha yanahitaji tofauti sana. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baby.
Amesema lake achowi moto na ameongeza chombo nyingine hii hapa. Anaongea na waifu wake.
Sasa naambia mama yangu.
Mambo mengine.
Inshallah miss you baby.
Umekula?
Mke wangu nimekula, nashukuru Mungu.
Umekula tangawizi, ugali na tangawizi.
Kama kawaida yangu.